Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Naomba tuweze kuketi sote mbele ya Bwana. Nashukuru Mungu asubuhi hii ya kwamba Mungu amewezesha na mimi pia ameniwezesha kuingia katika ibada. Si kawaida kuingia katika ibada, lakini ni jambo ambalo linatupa nafasi ya kusikia mausia ya Mungu, na si kusikia tu, jinsi Yakobo anavyosema. Maombi yangu ni kwamba Mungu atuwezeshe tuwe pia watendaji wa neno tunalolisikia. Bwana asifiwe. Ninashukuru pia wale ambao tuliweza kuwafikia jana katika visitation. Mungu awabariki sana, walikuwa wa baraka, walisubiri wengine mpaka saa hizo kama jua limekwisha retire, lakini walikuwa wakisubiri tu. Ninawashukuru sana, asanteni. Na tulikuwa na ushirika mzuri, tunaomba Mungu aendelee kututenda wema. Praise the Lord.
Amen.
Basi leo tutasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17:33, alafu kisha tutaruka tutasoma 40 hadi 50. Samueli wa kwanza 17:33, alafu kisha tutaruka tutasoma 40 hadi 50. Neno la Bwana linasema hivi, kama natumai sote tumefika pale ama tumekaribia kufika pale. 33 linasema, Saul replied, "You are not able to go out against this Philistine and fight him. You are only a boy, and he has been a fighting man from his youth." 40. Tuanze pale 40, wacha nianze 39 pale. David fastened on his sword over the tunic and tried walking around because he was not used to them. "I cannot go in this," he said to Saul, "because I am not used to them." So he took them off. Then he took his staff in his hand, chose 5 smooth stones from the stream, put them in the pouch of his shepherd's bag, and with his sling in his hand approached the Philistine. Meanwhile, the Philistine, with his shield bearer in front of him, kept coming close to David, closer to David. He looked David over and saw that he was only a boy, ruddy and handsome, and he despised him. He said to David, "Am I a dog that you come to me with sticks?" And the Philistine cursed David by his gods. "Come here," he said, "and I'll give your flesh to the birds of the air and the beasts of the field." 45. David said to the Philistine, "You come against me with a sword and spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty, the God of the armies of Israel, whom you have defied. This day the Lord will hand you over to me, and I will strike you down and cut off your head. Today I will give the carcasses of the Philistine army to the birds of the air and the beasts of the earth, and the whole world will know that there is a God in Israel. All those gathered here 47, all those gathered here will know that it is not by the sword or spear that the Lord saves, for the battle is the Lord's, and he will give all of you into our hands. As the Philistine moved closer to attack him, David ran quickly towards the battle line to meet him. Reaching into his bag and picking out a stone, he slung it and struck the Philistine on the forehead. The stone sank into his forehead, and he fell face down on the ground. And so David triumphed over the Philistine with a sling and a stone. Without a sword in his hand, he struck down the Philistine and killed him. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
We have heard the story of David many times over. David and Goliath. Na tumeweza kusikia habari hizo, tumeimba ama tumesikia watu wakiimba habari za Daudi na Goliati. Na leo ninataka kuzungumzia kuhusu vita ni vya Bwana. Wakati mwingi tunaamini mambo tunayoyaona, kwa sababu tukiyaona kwa macho, akili zetu zinatuambia ya kwamba tunayoyaona ndiyo hayo. Lakini asubuhi hii nataka kuleta thesis hii ya kwamba tunayoyaona si yote. Kuna mengi zaidi ya yale tunayoyaona. Na habari hii ya Daudi na Goliati nataka kuitumia kuweza kuonyesha ya kwamba zaidi ya mambo tunayoyaona kuna yale ambayo yanafanyika ama yanaweza kufanyika, ya kwamba kuna yule ambaye anapigana vita vyetu, japokuwa kwa macho ya kawaida hatuyaoni ama hatumuoni. Mahali ambapo tumesoma ni habari hii ya Daudi kuanzia 33. Tunajua ya kwamba Daudi alikuwa kijana mdogo, the last born, kwa wavulana 8 wa baba yake, na hakuwa mtu ambaye angefikiriwa anaweza kufanya chochote. Na kulingana na historia na taratibu za Kiyahudi nyakati hizo, mzaliwa wa kwanza na haswa akiwa ni mwanamume, basi alitiliwa maanani zaidi. Na Daudi kijana mdogo anatumwa na baba yake Yese kwenda kuona ndugu zake wako vitani. Wafilisti wametoka tayari vitani kwa vita, na pia Wayahudi nao Waisraeli wamekuja, lakini wamefika mahali wamepiga kambi, na kumetokea hali ambayo si ya kawaida, ya kwamba badala ya wao kupigana na majeshi ya pande zote mbili, Wafilisti wanatoa mtu mmoja kwa jina Goliati, anakuja mbele anasema, hatuhitaji kusumbua watu wengi, leteni tu mtu mmoja, yeye akiniua sisi Wafilisti wote tuko tayari, wale watabakia wako tayari kuwa watumwa wenu, lakini na mimi nikimuua, nanyi Waisraeli mkubali ya kwamba ninyi mtakuwa watumwa wetu. Na anaposimama hivyo na kusema, maandiko yanasema kwa siku 40 kila asubuhi alikuwa anainuka anatoa taarifa hiyo. Waisraeli kwa uoga na wasiwasi wanakimbia kwa kambi yao, wanajificha kwa sababu hakukuwa na mtu wa kujitolea. Na kiongozi wa majeshi, ninafikiri hakukuwa na guts, hakukuwa na uwezo wa kuchagua mmoja. Naamini alipokuwa akiangalia upande huu, majeshi wengine wanajifanya wananyorosha kiatu, La mtu asije akakosea kutaja mtu. Na katika ile hali basi, yule kiongozi wa jeshi lile akawa pia naye amechanganyikiwa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hadi siku ya 40 wakiwa na hofu. Maandiko anasema walikuwa wakirudi kwa kambi wakitetemeka. Na katika hali hiyo basi, Daudi anatumwa na baba yake Jese kupeleka chakula, na anapopeleka chakula anasikia asubuhi, anasikia yule Mfilisti akiongea. Na Daudi ndani yake alipotazama wale majeshi waliofanya mazoezi, wamekuwa trained, wamefuzu. Ingekuwa ni siku hizi, wengine wako na vitu hapa nyingi, yale mawe kuonyesha ustadi wao na experience yao na uwezo wao wa kivita. Daudi alipoangalia akaona wana hofu zaidi, fear. Na alipowatazama akasikia, akauliza, jameni, na mtu yule ataua huyu jamaa atafanyiwa nini? Akaambia, mtu huyo atapendwa sana na mfalme, hata mfalme atampa binti yake kuwa bibi yake, kuwa mke wake. Daudi akasikiza, na ndugu yake mkubwa Eliabu akasikia, akasema kale ka kimbelembele kamekuja tena. In fact, kulingana na Eliabu, Daudi alikuwa amekuja kuenjoy jinsi wanagongwa na Wafilisti na hakupendezwa. Lakini Daudi hakumsikiza ndugu yake. Maandiko anasema akasonga kwingine, akauliza tena swali lile lile. Bwana asifiwe. Akapata majibu yale yale, akasema mimi niko tayari. Lakini Daudi hakujipeleka mwenyewe kwa Sauli. Maandiko yanasema wale waliosikia Daudi akiongea wakaenda wakamwambia Sauli, kuna mtu. Because wangesema kuna katoto, Daudi hangeitwa. Naamini walienda kusema kuna mtu ako tayari. Na Sauli kwa sababu hakuwa mbali na vita, akasema basi huyo mtu aje. Daudi akakuja, Sauli akamwangalia akasema, basi kama huyu ndio mtu, sisi kuisha. Aka ndio walikuwa wakiniambia kuna mtu. Lakini akasema kwa sababu amekuja na nimeambiwa amesema, acha nimsikize. Daudi akajieleza kwa Sauli akamwambia, mimi nina tajriba, usinione hivi mdogo, lakini nikichunga mbuzi, nikichunga kondoo na mifugo wa baba yangu, dubu alikuja, simba alikuja. Sauli akasema katika moyo wake, paka ama simba? Huyu kijana. Daudi akasema, na nikamfuata, nikamnyang'anya ule mfugo, nikamuua kwa mikono yangu. Sauli akasema, anyway, we have nothing to lose. After all, wale wakubwa hakuna yule anajitoa kwenda vita. Hata haka kakienda kakiuawa ni sawa tu. Sauli akasema mahali pale ambapo tulisoma, Sauli akasema basi leta zile nguo za vita, akamvisha. Daudi akajaribu kidogo kutembea, akasema a. Na Daudi alikuwa na hekima. Najua angekuwa ni wewe ungesema, mfalme kaa tu na hizo zako, mi niko sawa. Daudi alikuwa na hekima. Maandiko anasema akazivaa, akajaribu kutembea, akasema mfalme, si umeona sijazoea, niruhusu nitoe. Hata wakati Mungu anakutumia, acha kiburi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tembea katika unyenyekevu, omba Mungu akupe pia hekima. Praise the Lord. Na Daudi alipojaribu kutembea na hali haikuwa nzuri, akamwambia mfalme, umeona mwenyewe. Na hata mfalme alimhurumia kwa sababu aliona akienda na hizi labda hata atafika jioni kwa sababu ni mzito. Daudi akasema nitaenda jinsi nilivyo. Akachukua jiwe lake, akachukua na mkoba wake, akachukua na ile shepherd staff yake, akaondoka. Maandiko anasema kwamba alipoenda katika vita akatoka mbele, akatokea na yule jitu Goliathi akatokea, Akaanza kusema, umeona mimi ni umbwa unijie. No, look at this. You are coming with sticks. Number one, Daudi alikuwa tu na ile shepherd staff yake moja, na jitu linaona many sticks. Confusion imeanza. Bwana asifiwe. Kwa sababu anasema you are coming with sticks, na yeye ana kijiti kimoja. God has started working. Na Daudi akamwambia, leo hii nitawapa mizoga ya Wafilisti, ndege na wanyama waweze kula, kwa sababu Mungu atanipa ushindi, Mungu atanipigania. Na maandiko anasema kama Goliati bado anasonga mbele, Daudi akakimbia kumkabili, akatoa jiwe moja, japokuwa alikuwa amechukua matano, akaweka kwenye kamba yake, na alipoirusha, maandiko anasema ikamgonga Goliati kwenye uso, na Goliati akaanguka chini. Nataka nizungumze maneno mawili alafu nitamalizia na la tatu, kisha tuweze kuomba. Vita ni vya Bwana. Jambo la kwanza ni kwamba giants are real. Majitu yapo. Goliath was not a myth. Goliath hakukuwa hekaya za Abunuwasi, alikuwa mtu aliyeishi. Maandiko anasema urefu wake ulikuwa futi 9. Futi 9, wajenzi wako hapa wanajua. Yaani ukisimama unaangalia juu hivi. Na isitoshe, pamoja na urefu wake, maandiko anasema tena zile silaha alikuwa amevaa za kujikinga zilikuwa kilo 80. Silaha peke yake, hujaweka uzito wake mwenyewe Goliath. Na pamoja na hiyo, ule mkuki alikuwa akitumia, the spearhead, kichwa peke yake cha mkuki wa Goliath kilikuwa ni kilo 7. Sasa chukua ile sukari unanunua kilo mbili mbili, weka tatu pamoja, ongeza kilo ingine moja. Hiyo ndio uzito wa kichwa peke yake cha mkuki wa Goliath. Giants are real. Na kwa sababu Wafilisti walikuwa wanamheshimu sana Goliath, maandiko anasema ukisoma pale kwamba alipokuja alikuwa na shield bearer mbele yake. Siku hizi ni wale tunaita men in black. Alikuwa na bouncer. Japokuwa ni jitu, lakini pia alikuwa na bouncer. The presence of the giant alone was intimidating. Can you imagine when the giant now comes with that kind of outfit and with a bouncer in front?
Ni jitu lakini bouncer.
Friends, wapendwa, ni kwamba majitu katika maisha yetu yanakuja kwa aina tofauti, in different forms. Lakini characteristic ama tabia moja ya majitu ni kwamba yanaleta hofu na wasiwasi. Wakati Goliathi alipokabili jeshi la Israeli, maandiko yanasema kwamba walijawa na hofu. So giants are real and giants bring fear and worry. Wakati jitu linapokuja na una hali hiyo ya hofu na wasiwasi, we get so confused, tunachanganyikiwa mpaka tunasahau kuomba, tunasahau sisi ni nani, tunasahau tunamwakilisha nani, na magoti yanaanza fellowship kwa sababu ya uoga, not kwa kupanga. Unajaribu kusimama vizuri, lakini magoti yanakuleta down kwa sababu ya uoga Na wasiwasi unaokuja ukikabiliana na jitu. Giants can be anything that keeps you away from fellowship with God and makes you feel intimidated. Jitu linaweza kuwa kitu chochote ambacho kinakuja katikati yako na ushirika wako na Mungu, na kwa sababu kimekuja katikati, kinafanya unahisi umedunishwa sana, unahisi hauwezi chochote. Inaweza kuwa hali yoyote, inaweza kuwa ni binadamu, it can be spiritual, it can be physical. Jitu linaweza kuwa ni kitu unachokiona, mtu unayemwona, hali unayoiona, ama inaweza kuwa jambo la kiroho. Na hata kwa wengine, it could be your past. Inaweza kuwa kitu ambacho ulipitia na kinakuja katikati yako na Mungu, kinakupea hofu, kinakupea uoga. You can't overcome it. Hauwezi kukishinda kitu kile. It can even be just an addiction. Inaweza kuwa ni kitu ambacho unakipenda sana, na japo kuwa labda haukipendi, lakini hauwezi kuacha kitu kile ama hauwezi kuacha tabia ile, mradi inakuja katikati yako na Mungu, na inapokuja inakutisha ama inakutishia. Nataka tuweze kuelewa kwamba giants are real, but nobody can fight your giants. Hakuna mtu mwingine anaweza kupigana na majitu ama na jitu lako. Kwa sababu gani? Kuna wakati mwingine unaweza kuwa umetishiwa na jambo, ukishiriki na mtu mwingine anakwambia, hii tu ndio inakupea sleepless night. Kwako ni jitu, lakini kwake anashangaa. Bwana asifiwe. Ndio maana mtu mwingine hawezi kupigana na majitu yako. Ni wewe pekee ndiwe unajua jitu unaloweza kupigana naye. Katika Exodus 14:14 na Deuteronomy 1:30, Musa anapofika katika bahari ya Shamu na anawaambia watu, kwa sababu maji yako mbele na nyuma Wamisri wanakuja, na Musa anawaambia msiogope, simameni wima, mtauona wokovu wa Bwana siku ya leo, kwa sababu Wamisri mnaowaona hamtawaona tena. Bwana atawapigania. You only have to be silent.
Amen.
Na mahali pale pa pili, Deuteronomy 1:30, wakati wanakaribia wanakabili Kanaani, vivyo hivyo kwa sababu ya vitisho vilivyo mbele yao na hali walio ndani ngumu, neno la Mungu linawaajia tena na kusema kwamba msiogope, kwa sababu Mungu atapigana kwa niaba yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu vita ni vya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kweli ya kwamba majitu yapo na yanakuja kwa njia tofauti, lakini kuna mmoja na yanabadilika in different forms, lakini kuna mmoja who never changes his form. His name is Jesus. Maandiko yanasema habadiliki, ni yeye yule jana, leo na milele.
Yes.
Wakati majitu yanakuja yakibadilika, mpendwa, ni vema uweze kuelewa ya kwamba vita si vyako. Jifiche katika Kristo, kwa sababu yeye habadiliki. Praise the name of the Lord. So giants are real. They could be physical, they could be spiritual. Na ninajua kila mmoja wetu wakati mmoja ama mwingine umekumbana na hali ambayo ilikuwa ni ngumu ya kutisha, ama umekutana na mtu ambaye Unahisi yanakutishia maisha yako. Nataka nikupe moyo ya kwamba yes, majitu yapo, lakini pia kuna Mungu. Musa alisema na Daudi alisema ya kwamba itajulikana ya kwamba kuna Mungu Israeli. Hakusema itajulikana kuna kijana Israeli, lakini alisema itajulikana kuna Mungu Israeli. Nataka nikutie moyo mpendwa uliye hapa asubuhi ya leo, ya kwamba japo kuwa majitu yapo, japo kuwa kuna hali unayopitia, hali ya kutisha, hali ya kutatanisha, hali ya kuogofya, nataka nikupe moyo ya kwamba pamoja na hayo majitu, Simba wa Yuda ako upande wako. Pamoja na hivyo vitisho, Roho wa Bwana amesimama upande wako. Number 2, look beyond the giants. The giants are real, but look beyond the giants. Maandiko yanasema kwamba David looked or focused beyond the giants. Now, did I say giants, not giant? Yes. I want to submit kwa kufikiria kwangu, jitu la kwanza haikuwa ni Goliath. Jitu la kwanza ilikuwa ni ndugu yake Eliabu. Wengi tunajua Goliath na ni kweli, lakini kabla afikie Goliath, his elder brother. A giant can be anything that brings distraction from you doing the will of God. Kitu chochote ambacho kinakutishia na katika kukutishia ulikuwa ufanye mapenzi ya Mungu, unarudi nyuma kwa sababu ya hofu ya kitu hicho ama mtu huyo ambaye amekutishia. Who was Eliab? Eliab alikuwa ndugu yake mkubwa, na kulingana na desturi ya Waisraeli nilivyosema, in other words, wakati Eliab anaona Daudi akikuja vitani, anasema ndio haka kalichukua nafasi yangu. Mimi ndio nilipaswa kuwekewa mafuta kuwa mfalme because I am the firstborn. Were it not for this thing, na tena imetufuata kwa vita. I think inside Eliab, hayo ndio maneno yalikuwa yanapitia. And look at it, anapomuuliza, anamuuliza umewachia nani hao mifugo? Umekuja hapa na kimbelembele chako, moyo wako huo mchafu. Now out of nowhere your elder brother anaanza kukutusi mbele ya watu. There was a mission ambayo Daudi alitaka kufanya, lakini vitisho vinakuja from within. Na Daudi anarespond namna gani? Maandiko yanasema ya kwamba Daudi hakumjibu, badala yake alitoka mahali pale akaenda tena kwa mwingine. Akamuuliza, na nimesikia mkiongea, as if nothing has happened to him. Bwana asifiwe. Because he knew he had a mission. Bwana asifiwe. Alitazama beyond Goliath na akatazama beyond Eliab. Eliab alitaka kutoa attention yake from that which is important. Mpendwa, kama kuna kitu chochote ambacho kinakutishia ili usitekeleze makusudi na mapenzi ya Mungu, kitu hicho pia ni jitu. Tazama beyond that, tazama zaidi ya kitu hicho. Tazama. Shetani hufanya hivyo. Unaona ndugu amemuinukia ndugu mwingine kanisani, dada amemuinukia dada mwingine kanisani, makonde yako tayari. Mtoto ameinukia mzazi, mzazi ameinukia mtoto, mshiriki ameinukia kiongozi, kiongozi ameinukia mshiriki. It is the problem is not your sister or your brother. The enemy is using it to confuse you and to distract your attention. Ibilisi anatumia hali kama hiyo kutoa Mawazo yako kwa kitu ungeweza kufanya. You see, wewe umekuja kanisani, umekuja kuabudu, lakini Ibilisi ameweza kutumia kitu ambacho hata hakiko. Akakwambia, hebu angalia kando, na ukaangalia kando. Umeona huyo ndugu jinsi anakuangalia? Kwani yeye ndiye anakulipianga rent? Unasikia tu umechemuka, na watu kwa hii kanisa wananiangalianga aje? Sasa inakuwa ni watu out of nowhere. Bwana asifiwe. Na hata hii church mimi sitakuja. Watu wananiangalia angalia na macho. Ibilisi alisuspect, unajua yeye huwa hajui, he only suspects. Kama umekuja hadi kuna baraka iko hapo mbele. He only suspects. Hajui, Ibilisi is dumb. Bwana asifiwe.
Amen.
He is good at suspecting. So ana suspect utabarikiwa hapo mbele. Sasa kukutoa kwa mwendo huo, ana distract, anatoa attention yako kwa mwendo uliokuwa ukienda. Na wengi wetu mara nyingi tunatoka katika njia. Lakini Daudi, because he looked beyond the giant Eliab, akasema, Eliab, nilijua uko hapa na hata mimi nilikuletea chakula na chakula nimeleta iko kwa hema na uko na njaa, uende ukule. Mimi sina business na wewe, nilikuwa naleta chakula, chakula iko huko, sitakujibu because I didn't come to see you, I only brought food and food is in the tent. Bwana asifiwe. Daudi hakuruhusu chochote kimtoe katika mwelekeo aliokuwa anahisi ndani yake. Akisikia Goliathi akiongea, kuna kitu kilikuwa kinachemuka ndani yake. Akasema, even my brother cannot stand in my way. Ninajua kile Mungu anataka kufanya. Hakumjibu, akaenda njia zake. Nataka mpendwa, nikukumbushe ya kwamba ndiyo ni kweli Daudi alikuwa mtu kijana mdogo, lakini aliamini Mungu mkubwa. Alionekana machoni pa watu. Nimesema ya kwamba kwa utangulizi ya kwamba mambo sio jinsi tunavyoyaona.
Mm-mm.
Wote waliona Daudi kijana mdogo, lakini licha ya kwamba alikuwa kijana mdogo, alimjua Mungu mkubwa. Pendwa, nataka nikutie moyo. Your size is not important. Kimo chako si muhimu, hata kisomo chako si muhimu, sura yako si muhimu, na fedha ulizonazo kwenye akaunti si muhimu, hazitakusaidia kupigana vita hivi. Na hata age yako, umri wako, not even your occupation, na hata inaweza kuwa ya kwamba hata hauna kazi, but believe in a big God.
Amen.
Weka imani yako kwa Mungu mkubwa.
Amen.
Daudi aliamini Mungu mkubwa, ndio maana anasema in verse number 45, anasema mimi umenikujia kwa silaha hizo zote, mikuki umebeba, hata umebebewa ile shield, ngao ya mbele, lakini mimi siji kwa vitu vinavyoonekana, mimi ninakuja kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi. Ninakuja kwa jina ninalolijua, jina lenye uweza.
Amen. Amen.
Mpendwa, it doesn't matter how you look, just know that name.
Yes. Amen.
Have a relationship with that name.
Amen.
Kuwa na uhusiano na jina hilo, kwa sababu ukiwa na uhusiano kwa jina hilo litakuwezesha kutazama beyond your giants. Bwana asifiwe. Daudi akasema ya kwamba ninakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Mpendwa, unajua hilo jina? Na kama unalijua hilo jina, unalo hilo jina? Kama unalo, uko tayari kwenda katika vita, kwa sababu vita si vyako, vita ni vya Bwana. Na kama huna hilo jina, leo nitakupa nafasi uweze kupokea hilo jina. Ni kweli kwamba huwezi, lakini Mungu anaweza. Acha kujaribu kupigana na majitu kwa njia zako mwenyewe. Leo hii surrender to the Lord. Na Daudi anasema nitashinda kwa sababu kuna vitu ambavyo nimeona Mungu akifanya. Ninaona jitu, lakini beyond the jitu I can see victories. In other words, Daudi anapoenda Kutana na Goliati, yeye tayari ameona ushindi. So hajali mtu akimwambia unajua Daudi Goliati ni mrefu, anasema awe mrefu awe mfupi, mimi nimeona ushindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na alipoenda mbele za Goliati, maombi yangu ni kwamba kwanza Daudi aliangalia victories ambazo Mungu alikuwa amempa. Akasema dubu alikuja, Mungu alinisaidia. Simba alikuja, Mungu alinisaidia. Na sasa jitu limekuja, Mungu huyo hajabadilika. Mungu pia atanisaidia. Daudi alisema ya kwamba aliyenisaidia kuua simba, aliyenisaidia kuua dubu, ninajua pia atanisaidia kuua hili jitu. Asubuhi katika ibada ya Kiingereza nimekumbushwa ya kwamba ikiwa tutaweza kukua katika Ukristo wetu, inabidi tuwe watu wa shukrani.
Mm-hmm. Mm. Yes.
Na Daudi anapotazama hapa nyuma, anaona mambo Mungu amemfanyia, na anasema yule aliyefanya, ninajua pia atanisaidia kwa shida iliyo mbele. Je, kuna kitu Mungu amekufanyia? Ni kweli ukitazama unasema sina hiki, sina kile, lakini kuna kitu Mungu amekufanyia ambacho unaweza kuwa na shukrani kwacho na kusimama na kusema ya kwamba ninajua Mungu hata kile ambacho sina, kwa sababu Mungu amenitendea hiki katika maisha yangu, ninajua hata kile ninahitaji Mungu atanitendea.
Amen.
Ninajua hata vita ninayopigana nayo Mungu atanipigania.
Mm-hmm. Amen.
Ninajua hata ikiwa ni kazini na watu wanainuka kinyume na wewe, hata wengine wanaweza kuwa ni waajiri.
Jesus' name. Mm-hmm.
Niliwaambia siku nyingine nilipopata nafasi ya kusoma kidogo, watu wanaogopa mtu anaitwa HR. HR si mtu hata ukicheka na yeye unajiuliza hiyo kicheko ni ya kweli ama ni ya kunituma nyumbani? Na hiyo nafasi ilipokuja na nilikuwa nasoma masomo ya theolojia, HR akaniambia uso, alikuwa muungwana, hakubeat about the bush. Niambia Ephraim, hii nafasi wewe hauwezi, kwa sababu si bado unasoma. Usome kwanza umalize hiyo ya theology, ndio hii nyingine utaipata. That was the last mazungumzo yangu na HR. The next time alisikia ndege imebukiwa, Ephraim anaenda masomo ng'ambo. HR. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nataka nikueleze ya kwamba ikiwa unaweza kuona beyond vitisho vya wanadamu na uone Mungu aliye nyuma ya vitisho hivyo, unaona ushindi kabla ushindi haujafika.
Mm-hmm.
Ndio confidence Daudi alikuwa nayo, akasema mimi ninaona ushindi, Eliabu toka mbele yangu, hata ninapomwona Goliathi mimi ninaona ushindi.
Amen. Mm-hmm. Amen. Amen.
Nataka nikutabirie mpendwa, there is victory when God fights for you.
Mm.
Shida inakuwa huwa tunajaribu kusaidia Mungu saa zingine. Nasema unajua Mungu amekupea akili. Mungu amekupea akili, tumia hiyo akili. Na hiyo akili inakwambia kuna mtu pale Kangemi anaweza shughulikia huyu HR. Na unajitia moyo, tumia akili. Kwa sababu, na unajua kuna basi nyingine huwa haiko kwa Biblia. Kwa sababu Mungu husaidia yule,
Anayejisaidia.
kumbe mnajua mmesoma hiyo Biblia. Na by the way, it is not a joke. Na mahali pengine nilikuwa nikifanya kazi na watu wazima walisema, walitoa hiyo quote. Siwezi kuambia ni wapi kwa sababu anaweza kuwa labda ni anko yako alitoa. Sasa wakasema Ephraim, iko kwa maandiko. Iko kwa maandiko. Mungu anasaidia. Nikawaambia mnaweza kubet chochote kile mnataka, mradi kesho mtu aje na Biblia anionyeshe huo mstari.
Eh.
Wakaniambia we are here tomorrow. Hiyo kesho ilifika faster than they expected, kwa sababu ilifika na hawajapata huo mstari kwa Biblia, kwa sababu huo mstari haupo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shetani Danganya, Mungu anasaidia yule anajisaidia. Kama unajisaidia hauhitaji Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ukinyenyekea Mungu atakuinua. Hasemi ukianza kupanda Mungu atakusongesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema ukinyenyekea Mungu atakuinua, na ukijikweza Mungu atakushusha.
Takushusha.
And so wakati mwingine lazima tufike mahali ambapo tunaona ya kwamba hatuwezi. Kuna vitu Mungu ametufanyia. Kwa sababu ya vile vizuri Mungu ametufanyia, we can trust him hata kwa zile vita ambazo ziko mbele.
Yes. Mm. Mm.
Tunaweza kumpa Mungu hivyo vita ambavyo viko mbele, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na Mungu atatimiza.
Amen.
Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba Mungu aliyenisaidia tena huyo ndiye atakayenisaidia. The secret, siri ya maisha ya Daudi ilikuwa ni kujua ya kwamba vita ni vya Bwana. Kutazama kwa macho, vita hauendi bila silaha zinazojulikana. Vita unaenda na silaha zinazojulikana. Lakini Daudi alisema ninajua silaha moja ambayo haijulikani, kwa sababu haionekani, ni jina la Bwana. Nataka nikutie moyo mpendwa, magumu unayoyapitia, achia Mungu akupiganie.
Amen.
Changamoto unazozipitia, achia Mungu akupiganie.
Amen.
Sababu Daudi alisema my confidence, ujasiri wangu hauko hata kwa vitu nilivyovibeba, ujasiri wangu uko katika Mungu. Mpendwa, ya kwamba katika vita unavyopigana ama unavyojipata ndani, vita hivyo si vyako, vita hivyo ni vya Bwana. Na ili uweze kuona Bwana God, Mungu amefanya vitu katika maisha yako. Look beyond the giant. Tazama zaidi ya majitu nayo. In other words, kuwa na macho ya imani. Macho ya imani yanaona vitu ambavyo ni permanent. Paulo anasema ya kwamba vitu tunavyoviona ni vya muda, mpendwa, pamoja na majitu unayoyaona ni ya muda, pamoja na vitisho unavyoviona ni vya muda, kwa sababu unaviona, lakini vile usivyoviona, Paulo anasema hivyo ndivyo permanent. Na hivyo ambavyo ni permanent ni jina la Bwana.
Mm.
Bwana asifiwe. Na hii inanipa confidence. Ilipea Daudi confidence when he looked beyond the giants, he was confident. Kwa sababu majitu yanatoa confidence yetu, yanatoa ujasiri wetu. Lakini Daudi aliona zaidi ya majitu, akawa na ujasiri wa kukabiliana na hali aliyokuwa ndani, kwa sababu alijua vita si vyake, vita ni vya Bwana.
Mm. Amen.
Finally, walk in his ways. Tembea katika njia zake. Baada ya kujua kwamba majitu yako na kujua ya kwamba unaweza kutazama beyond the giant to see a God who fights for you, what is your part? Walk in his ways. Tembea katika njia zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Daudi mahali pengine katika Psalms anasema ya kwamba Mungu anawatetea walio wake. Tembea katika njia zake. Wana wa Israeli wakitoka Misri, katika Exodus chapter 13 verse number 21 na kuendelea pale mbele, Mungu anawapa maagizo, anawaambia ya kwamba mimi ndio nitawaongoza, mtembee katika njia zao. Nikisema ni wakati wa kwenda, nitaleta lile wingu, nitaliondoa wingu kwenye hema. Mnajua ni wakati wa kwenda.
Mkiona wingu kwenye hema, msiulize ni saa 7 na mbona wingu limekuja. Mseme you use your brains, it is 1 p.m. ni wakati wa kwenda. Hapana. Mungu akawaambia mkiona wingu likija, tulieni. Waliweza kufika kwa sababu walitembea katika hizo njia za Mungu. Walifuata maagizo ya Mungu. Ikiwa the cloud, lile wingu lilikaa kwenye hema siku mbili, ilifika usiku, ikafika mchana, hawakuondoka kwa sababu Mungu alipeana maagizo na walifuata maagizo ya Mungu.
Amen. Amen.
Ikiwa wingu lilitoka na likaenda zaidi ya siku mbili, walitembea mchana, walitembea na usiku. Kwa sababu gani? Kwa sababu walifuata maagizo ya Mungu. Walitembea katika njia ambayo Mungu aliongoza, ambayo Mungu alionyesha. Shida ni kwamba wengine wetu tunapoongozwa na kuelekezwa na Mungu tunakuwa na ideas nyingi kuliko maagizo ya Mungu. Wapendwa, tutembee katika njia ya Mungu, kwa sababu tukitembea kwa njia ya Mungu na tuyafuate maagizo ya Mungu, the Israelites walifanikiwa kwa sababu walitii, wakafuata maagizo ya Mungu. I want to submit to us mchana wa leo, tuna nafasi ya kutembea katika njia za Mungu. Labda njia zetu wengine wetu hazijakuwa nzuri, na tunashangaa mbona Mungu hatupiganii, mbona Mungu hasimami upande wetu, mbona tunaambiwa vita ni vya Mungu, lakini mbona sisi ndio casualties wa vita hivi?
Mm.
Nataka nikueleze, labda ni kwa sababu umetembea kinyume na maagizo ya Mungu. Mungu aliposema wingu likiwako msitoke, labda wewe umeona ni saa 7, umesema Mungu amesahau kutoa wingu, wacha niende kwa sababu sijua imewaka. Mungu amesahau kidogo. No wonder casualties katika maisha yako. Lakini mchana wa leo unaweza sema, Bwana, ninarudi kwako. Bwana, ninarejea kwako, nataka unipiganie, maana nimeelewa vita ni vyako. Ni kweli majitu ninayaona, nyumbani ninayaona, kazini ninayaona, katika maisha yangu ya kiroho ninayaona, lakini Bwana, ninataka unipiganie. Bwana anasema basi tembea katika njia zangu. Na mchana wa leo mtu aseme mahali hapa, Bwana, niko tayari kutembea kwa njia zako, hata kama nitatukanwa, hata kama nitasemwa, hata kama nitadharauliwa, as long as ninatembea kwa njia zako, ninajua vita zitakuja, lakini Bwana utanipigania, Bwana utanishindania, Bwana utakuwa upande wangu. What a beautiful thing to know ya kwamba uko katika vita and the Lord of hosts is on your side. Kwa sababu Bwana akiwa upande wako. Wachanganuzi wengine wa Biblia wanasema ya kwamba majeshi ya Wafilisti kando na Goliathi kuwa mkubwa hivyo, majeshi ya Wafilisti walikuwa ni wengi, waliwazidi majeshi ya Waisraeli. But when God was on their side, Mungu aliwapigania. Bwana asifiwe. Wewe na Mungu, you are the majority.
Mhm.
Acha kuangalia vitisho jinsi ni vingi.
Mm.
Acha kuangalia uwezo wa watu wengine jinsi ni mkuu kuliko na wewe.
Mm.
Wewe pamoja na Mungu, you are the majority. Kwa hivyo unaweza kutembea na ujasiri kama wa Daudi, kwa sababu najua japokuwa watakuja kwa njia moja, wakikutana na yule aliye upande wangu wataenda katika njia saba, si kwa sababu yangu, lakini kwa sababu ya yule aliye ndani yangu, kwa sababu ya yule ninayetembea katika njia zake.
Mm. Amen.
Na mchana wa leo tutamani kutembea katika njia za Bwana ili Bwana atupiganie, maana vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Tuinuke kwa miguu yetu.
Nikate.
Haleluya!
Kata.
Nataka tuweze kuwa na